Rayvanny ni msanii maskini anayevimba ana pesa? Kwa muda mrefu sasa, Rayvanny amekuwa gumzo mitandaoni, si kwa sababu ya nyimbo zake tu, bali kwa maisha yake ya kifahari ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiyapinga kwa sauti kubwa. Licha ya mafanikio yake makubwa kwenye mziki, safari ya kimataifa na sasa ununuzi wa gari la kifahari aina ya Rolls-Royce, bado wapo wanaosema Rayvanny ni msanii maskini anayejifanya tajiri. Lakini tujiulize, msanii huyu ambaye alitangaza wazi kuwa alilipa kiasi cha zaidi ya bilioni 1.3 kuondoka WCB, anawezaje kusemwa hana uwezo? Mbona kiasi hicho si pesa ndogo? Je, Wabongo wanataka nini zaidi ili waamini kuwa kijana huyu wa Mbeya ametoka mbali na sasa ana mafanikio? Kinachoshangaza zaidi ni kwamba lolote afanyalo Diamondplatnumz huaminika mara moja, iwe ni kununua gari, kujenga au hata kununua saa. Lakini kwa Rayvanny, kila hatua kubwa hufuatwa na shaka na kejeli. Je, ni kwa sababu bado anaonekana kama mdogo wa Diamond au ni wivu tu wa mafanikio? Kwa sasa, Rayvanny ameendelea kimya, akionyesha mafanikio kwa vitendo, si kwa maneno. Haji kwenye mitandao kujitetea sana. Hana muda wa kuandika risala kila siku. Anafanya kazi, anazidi kupanda, na waliomwelewa wanajua kuwa pesa yake ni ya jasho lake, si ya kiki. Bila shaka, kinachobaki ni kwamba mashabiki bado hawajakubali kuwa Rayvanny ni big deal, lakini ukweli utabaki kuwa huu: msanii anayemudu Rolls-Royce na kulipa bilioni 1.3 si wa kubezwa. Heshima hutafutwa na kazi, na Rayvanny anaitafuta bila kelele. Je, una maoni gani? Nitashukuru ukisubscribe, ukilike na kucomment. Asante.